Kwanza Ndacha, ili Ukristo wake ukamilike, lazima atengeneze stori za uongo. Hawezi kukubaliana kwamba Mtume Muhammad ni mtume. Mtume alitokewa na malaika akatetemeka kwa hofu kumwona kiumbe ambaye hajawahi kumwona.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na Sheikh Mwaipopo. Sheikh ambaye tulipanga sana tufanye mkutano naye, lakini mwishoni kabisa karibia na muda wa kufanya mdahalo kati yake na Ndacha akawa amepata udhuru na akatupa taarifa. Kwa hiyo leo nimekuja hapa tuongee kidogo juu ya yale Ndacha akasema, bwana hapo umekimbia, labda mada uliona itakuelemea. Sheikh, kwanza salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, ndio leo nimekuja bwana nikasema nielezee kidogo nini hasa kilitokea kile, alafu tuendelee tuongelee hili la dini ya kweli. Ndacha alitoa maneno yake akasema ndio maana umekimbia kwa kuwa huwezi kutetea, lakini kwa kuwa upo hapa unaweza kutusaidia kidogo.
Nakushukuru sana mtangazaji.
Ndio.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kuwa hai. Kwanza niseme sikukimbia. Sisi tulikuwa tumeandaa debate kubwa, nafikiri hata Ndacha nayo taarifa na Watanzania wote wana taarifa. Tuliandaa debate kubwa sana pa Starlight Hotel.
Okay.
Sasa bahati mbaya hiyo juzi ambayo ilikuwa tukutane na Ndacha nikaitwa na polisi. Sasa siwezi kuacha kutii amri ya halali ya polisi, na lile ni jambo letu ambalo tukiliahirisha linaweza tukafanya siku nyingine.
Okay. Okay.
Niliitwa na polisi wakaomba tusimamishe hiyo debate. Sababu za kusimamisha ni kwamba wanakuja marais zaidi ya 50 marais hapa Tanzania. Kwa kutakuwa na mkutano mkubwa wa marais zaidi ya nchi 50. Kwa hiyo security itakuwa ni ndogo.
Okay.
Sasa kwa usalama wa mkoa wa Dar es Salaam, na huo ni mkutano na marais wanakuja, security. Kwa hiyo mikusanyiko eneo hili la Posta mpaka eneo la Mnazi Mmoja wakasema hatoruhusu. Na ndio maana wakasema hata pikipiki hizi bajaji, bodaboda hazitoingia mjini. Kwa ni ona, kwa wametueleza vizuri kwa busara polisi, tukawaelewa na sisi kama Watanzania tukakubaliana, tukaona bwana tusitishe, kwa sababu lengo ya dini ni amani.
Okay.
Uking'ang'ania tuonekana uko na lako jambo.
Kweli.
Sio tumeacha, tumeahirisha, tumekubaliana kuahirisha. Then tarehe 18 natumia fursa hii kuwataka wadau, hapa takuwa na debate tena au mjadala. Mjadala huo tumeusogeza mbele na watu walikuwa ni wengi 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 mno. Kwa tutawatangazia baada ya tarehe 18 kwa sababu mkutano utakuwa kama tarehe 20 na kitu wa marais.
Sawa sawa. Kwanza vipi kuhusiana na ile mada, ni kweli ulikuwa unaweza kuja kuimudu? Nafikiri kuna baadhi ya vipande unaweza kuwa umeshamsikiliza Ndacha na umemsikia vitu alivyokuwa anaongea na akasema kina Mwaipopo wanashindwa kuitetea dini yao.
Hapana, mada nyepesi sana ile. Yaani katika mada nyepesi katika imani yetu Waislamu ni mada ya dini. Ukristo na Uislamu, ipi dini ya Mungu? Uislamu dini ya Mungu, unajiintroduce wazi. Na mitume wote walikuwa Waislamu. Ukisoma Qur'ani sura 42 ya 13, Mungu anasema nimekuhusieni sheria ya dini ile ile, sio zile zile, ile ile niliyomuhusia Nuhu alikuwa Muislamu.
Okay.
Isa ina maana Jesus alikuwa Muislamu. Musa, Ibrahimu. Na ndio sheria hii tumekupa wewe Nabii Muhammad. Kwa hiyo Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad.
Okay.
Na ukisoma Qur'ani sura ya pili sura Bakara aya ya 130, Mungu anasema ni nani atakajitenga na mila hii ya Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu. Kwa hiyo mila ya Ibrahimu ilikuwa ni Uislamu. Mungu anasema isipokuwa ni yule anatia nafsi yake katika upumbavu au ujinga. Ibrahim tulimchagua hapa duniani na kesho akhera atakuwa miongoni mwa watu wema. Tulipomwambia nyenyekea akasema nimenyenyekea mbele ya Mola wa ulimwengu wote. Kwa hiyo Mungu anaabudiwa na manabii wote ni Mungu anaabudiwa kwa mila na taratibu za Kiislamu. Na mitume wote walikuwa ni Waislamu. Kwa kweli mada ilikuwa ni tamu sana. Nilikuwa namtaka sana Ndacha. Na naomba amekwenda Moshi sijui Mbeya.
Mbeya.
Kule Mbeya akirudi mimi naomba Ndacha aje. Tufanye.
Sio kwamba ulimkimbia.
Hapana, Ndacha sina fahamu. Ndacha mtoto sana. Mtoto sana. Kwa mijadala hii Ndacha mtoto sana.
Ndio.
Sana.
Upo tayari kujadiliana naye?
Mimi acha Ndacha yoyote Mkristo niko tayari.
Okay.
Acha Ndacha yoyote anaiweza kasema hizi mada za dini, mada za dini si okay.
Hasa kwenye mada hizi za dini.
Sio mambo ya kisiasa.
Okay.
Siasa ina nafasi yake.
Uko pengine mkajadili.
Lakini mada ya dini bila matusi, bila kashfa, bila kudhalilishana. Kwa sababu ndugu yangu mtangazaji, dini ni imani, imani iliyokuwa sahihi.
Sawa.
Na siku ile nilisema Uislamu ni dini na Ukristo ni dini.
Ndio.
Ndacha akasema unaona umekubali. Dini ya nani?
Okay.
Ndio maana Mungu ndani ya Qur'ani akasema ni yeye Mwenyezi Mungu alimtuma mtume wake Muhammad na dini iliyokuwa ya haki ya uongofu, dini ya Kiislamu, ili ishinde dini zote, japokuwa wanafiki na makafiri watachukia.
Ni Qur'an. Kwa Mungu anajua zipo dini zingine lakini sio za haki. Ni sawa na Tanzania, vyama vya siasa viko vingi lakini CCM ndio tawala.
Okay.
Umeona?
Yupo yule anayekuwa anatawala.
Lakini japokuwa kuwa hivyo hatuna maana Wakristo hawana utu, tukuwageuza kuwa ni watu kama viatu, hawana haki ya kujibu na wao ya kuchallenge.
Okay. Ndio. Ndio.
Hapana, wana haki ya kuishi, ya kuuliza, ya kupinga, ya kukubali.
Okay.
Kwa sababu wasiwasi ndio akili.
Kuna swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakiuliza kwamba Uislamu na nguzo zake, nguzo tano. Tunaweza tukasemaje hawa manabii wengine walikuwa nao Waislamu kama hawakufuata hizo nguzo tano za Uislamu?
Kwanza watu naomba waelewe, hapa ndio watu wengi wanachelea. Uislamu umekuja kukamilika kwa Mtume Muhammad. Hii kila umma umepewa sheria zake na kanuni zake. Ni kama vile shehe wangu Rais Nyerere alikuwa rais wa kwanza nchi hii, alikuwa na taratibu zake. Wakati wa Nyerere, wakati wa Mwinyi kulikuwa tunalima mashamba vijijini, wanasema mfumaki, mashamba yale ya kijiji. Sasa hivi nani atalima shamba la kijiji? Ilikuwa ni serikali ile ya wakati wa Nyerere. Nafikiri mlikuwa bado watoto hamjazaliwa.
Ndio.
Tumekwenda wakati wa Mwinyi, nakumbuka watu wamelala juu ya mikorosho hapa Dar es Salaam, wanakimbia kodi ya kichwa.
Okay.
Wewe kuikuta, mimi nimeikuta na nimelipa kodi ya kichwa.
Okay.
Kwa hiyo kila rais anakuja na taratibu zake.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo hata Mungu alivyoleta mitume na manabii. Kila nabii na mtume anakuja na sheria zake kutokana na nyakati zile.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo wakati wa Nabii Muhammad, wakati wa Musa, ngamia alikuwa haramu kuliwa, alikuwa aliwi.
Ndio. Okay.
Na samaki asiyekuwa na magamba alikuwa aliwi.
Okay.
Alivyokuja Nabii Muhammad, Mungu akamhalalishia ngamia kula, kasoro nguruwe tu ndio haramu. Unaona habari hiyo? Ndani ya Musa nguruwe aliharamishwa kwenye Torati, na ndani ya Qur'an ambayo ni sheria Mungu akaharamisha vile vile. Lakini ngamia akasema kuleni, samaki asiyekuwa na magamba kuleni. Kwa kila nabii anapewa sheria zake. Wakati wa Nabii Musa kulikuwa na watu kutoa kafara.
Ndio.
Kwamba mtu akifanya dhambi Mungu anatoa tamko hapo hapo. Inawezekana mtu atoe kafara ya damu.
Okay.
Ambapo mpaka sasa hivi inaweza ikawepo. Kuna baadhi ya maeneo lazima ufanye hivyo. Ukitaka kufanyiwa kisomo kikubalike, uchinje mnyama, sio uchinje kwa ajili ya shetani.
Okay.
Kwa ajili ya Mungu, watu wale sadaka chakula, wafurahi, wainue mikono kukuombea, unafanikiwa.
Tayari Yesu Kristo alishakuja kafa kabeba dhambi zote, kwamba yeye ndo alishafanyika kafara, haina haja tena kufanya kafara zingine hizo.
Hiyo ni imani ya Wakristo na sipendi kuipinga kwa akili zangu. Na imani bila elimu ni shida.
Kweli.
Mbona kangu, na ni mbaya sana kuamini unachojua wewe ndio sheria au ndio kanuni ya watu wote, haifai.
Okay.
Naheshimu tamko hilo kwamba Yesu Kristo alikuja kuchukua dhambi za wanadamu. Hata mimi nilikuwa ni Mkristo, nilikuwa na imani hiyo kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, lakini nikawa nimesilimu, nikaona imani sahihi ni kuifuata Muislam, kuifuata Qur'an.
Uliona kuna mapungufu gani kwenye Ukristo? Wewe unaweza ukatupa ushahidi kidogo, ukaona hapa kuna mapungufu kwenye Ukristo, natakiwa nitoke nihamie kwenye Uislamu.
Mapungufu makubwa sana, na mimi nikisema nilikuwa Mkristo mchungaji, watu wengi wanapinga.
Ni mchungaji kabisa.
Mimi mchungaji kabisa na nimechunga.
Okay.
Yes, na kanisa langu lilikuwa Zanzibar.
Okay.
Yes, na baadaye likawa dogo zaidi, nikawa nafuata Upentekoste wa Dickson Kaganga. Kuna mtu anaitwa Dickson Kaganga yuko Zanzibar, alikuwa askofu wangu vile vile tena.
Okay.
Baada ya kuwa tumegawanyika gawanyika kule. Niseme kwamba ukweli kabisa imani ya Kiislamu ni imani sahihi.
Okay.
Hiyo kitu mimi nilifuatilia kwa muda mrefu, nilikuwa Mkristo. Toka manabii wote walitawadha, walivaa kanzu, wakasali kwa kusujudu. Mambo yote wanafanya Waislamu ndio walifanya mitume wote.
Okay. Hayo mambo wewe ulipokuwa Mkristo ulikuwa huna uwezo wa kuyafanya?
Nilikuwa sina uwezo wala hayapo.
Hayapo vipi? Wewe huna uwezo na sasa hivi uwezo nani kakupa kufanya?
Uwezo wa kufanya baada ya kusilimu na kuona maandiko ya Kiislamu yanaendana na manabii. Ndio wafanya. Mfano, ndugu mtangazaji, unaposema wewe ni Mkatoliki, Roman Catholic, unajua maana yake?
Ndiyo. Ndiyo.
Roman Catholic umesema wewe ni raia wa Roma, sio dini.
Okay.
Yaani ukijiita wewe ni Mkatoliki, Roman Catholic wanaita RC, ina maana wewe ni raia wa Roma.
Ndiyo.
Ile dini
Sio kwamba inaamini dini ni Ukristo, lakini dhehebu la wapi? La Roman Catholic.
dini sio Kristo. Ukristo maana yake ni mtu mpakwa mafuta kwa mujibu wa Biblia, Matendo ya Mitume 11 mstari wa 25 pale chini, soma maneno madogo chini. Maana ya neno ili Kristo maana yake ni mtu mpakwa mafuta, au ni wako kwa kuhani au masihi. Neno hilo walitumia wapagani Kuwaita wafuasi wa Yesu hawa ni Wakristo, lakini Kristo sio dini, ni jina la kupanga kwa mujibu wa Biblia.
Na maana ya Uislamu
Maana ya Uislamu ni amani, unyenyekevu, salama na kukubali masharti yote ya Mungu.
sio dini.
Ni dini.
Sasa sio dini, ni dini vipi na maana yake haijasema ni dini?
Islamu ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni dini. Ukilinambua sasa ndio dini hiyo.
Yaani Uislamu ni neno la Kiarabu, kwa Kiswahili ni dini, na wakati hapo tena huwa anaambiwa dini ni neno la Kiarabu ambalo kwa Kiswahili ndio hiyo hiyo inabaki dini vile vile.
Narudia tena, dini ni neno pana sana.
Okay.
Watu wengi wanafikiri dini linaishia hapo hapo. Dini ni neno la Kiarabu, tukilichambua kwa lugha ya Kiswahili linakuwa pana kidogo, maana yake ni njia ya kumfikia Mungu.
Ndio. Okay. Okay. Ndio.
Hiyo njia inakuwaje? Inakuwa na unyenyekevu mbele ya Mungu, sababu huwezi kuwa na njia alafu unakuwa jeuri mbele ya Mungu, itakuwa sio njia.
Okay. Kwa hiyo Uislamu kwa Kiswahili unaweza kusema tu ni dini, yaani sio kwamba tu labda ni unyenyekevu, ni dini.
Ni dini yenye unyenyekevu, ni dini ya Mungu yenye unyenyekevu.
Okay. Mtu akiwa mnyenyekevu anakuwa Muislamu.
Hapana, anakuwa Muislamu, lakini lazima ukubali Uislamu.
Uislamu unakuwa na nguzo tano. Moja ya nguzo yake naambiwa kwamba ya kwanza kabisa ni kutamka shahada.
Kumwamini Mungu na mtume kwa ni mtume wa Mungu.
Lakini mtu tu mnyenyekevu, kwa mfano Yesu, na vile niliwahi kuuliza swali ile alipokuwa anasema Yesu, jitieni nira yangu jifunzeni kutoka kwangu kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu. Kwamba ule unyenyekevu haimaanishi kwamba yeye ni Muislamu. Uislamu huo una maana nyingine tu.
Hapana, wewe ni maneno ya kufariji. Sasa kama sio Muislamu, Yesu alivaa kanzu ya nini? Yesu alitawaza kwa nini? Yesu alisujudu.
Uislamu ni kuvaa kanzu.
Yesu alisujudu kwa nini? Uislamu, shehe wangu, tunaposema Uislamu, ngoja nianze na Uislamu.
Nguzo tano zile, hebu nguzo tano zile ni zipi?
Uislamu ni kama vile kusema kwamba wewe ni ofisa wa Ikulu, uko katika idara ya usalama wa taifa, ni State House Intelligence, uko Ikulu.
Okay. Okay.
Huwezi kuwa Ikulu umenyoa kihuni, umevaa jinsi moja, umevaa katakei, umevaa t-shirt kimebana, wewe sio State House Intelligence.
Okay.
State House Intelligence mtu amevaa suti vizuri na tai, umeona, kanyoa vizuri, msafi, yuko very smart.
Okay. Ndio. Okay.
Na ndivyo Uislamu unaendana, Uislamu mavazi na tabia na mwenendo.
Kwa hiyo mtu ukimpata, kwa mfano hivyo tulivyotolea mfano wa hiyo state officer, ukimkuta mtu amevaa hivyo, wewe utajua tayari ni mfanyikazi wa Ikulu. Kwamba mtu amevaa kanzu kama Yesu amesujudu.
Hapa haina maana. Oh, sorry.
Okay. Sawa, haina shida, endelea tu.
Okay, haina maana kanzu ndio Uislamu au suti ndio unazifu. Hapana, nimetoa mfano. Kanzu ni vazi walilovaa mitume. Mitume wote walivaa kanzu, na kanzu ni vazi la Mashariki ya Kati. Watu wote wa Mashariki ya Kati vazi lao ni kanzu. Sasa basi, Uislamu ni tabia unaoendana na mavazi na vitendo. Hata mimi nilivyovaa namna hii, si kwamba sio Muislamu, ni Muislamu.
Okay.
Kwa Uislamu unaendana na tabia, Uislamu unaendana na mavazi na mfumo wako wote wa maisha. Uislamu.
Sawa kabisa. Kuna hili hapa lilikuwa linatolewa kwamba Mtume Muhammad ndiye aliyeuleta Uislamu duniani, na kwa kuthibitisha hilo hata yeye mwenyewe hakuwa Muislamu kabla ya kwenda kwa God.
Hapana, sio kweli. Mtume Muhammad hakuanzisha Uislamu.
Alifanyaje? Alileta.
Aliukuta, akaupewa, akaufundisha. Ukisema aliuleta, maana alikuja nao kutoka wapi?
Katika Mtume Muhammad tunajua ana watu ambao walikuwa wanamzunguka. Kuna mtu yote alikuwa Muislamu kati ya watu ambao walikuwa wamemzunguka Mtume Muhammad, wale ambao labda wa jirani yake hata mmoja tunaweza kumjua?
Oh, swali zuri sana.
Ndio.
Hivi mfano ndugu yangu, mimi kule kwetu Mbeya Tukuyu Mwakaleli, kule hakuna Uislamu na hata Wakristo wote mnanisikia na mtakubaliana na mimi.
Ndio. Okay. Okay.
Sasa nikienda mimi kutangaza Uislamu, watu wakujua Uislamu, na maana mimi ndo nimeanzisha Uislamu? Hapana. Au ukienda kule Pemba, kule Pemba chama kikubwa ni ACT na CCM.
Ndio.
Ukienda ukaanzisha chama kikakubalika kule, unasema wewe ndio umeleta hicho chama cha NCCR? Hapana.
Yeah.
Ina maana wewe umekwenda kufundisha chama, itikadi za chama. Kwa hiyo Muhammad sio kwamba yeye ndio kaanzisha Uislamu. Yeye ameuleta Uislamu kutoka kwa Mungu na ndio njia ya mitume wote.
Manake yeye alikuwa wapi huko ambako kulikuwa hakuna Uislamu?
Narudia, Uislamu ulikuwepo, Ibrahim alikuwa Muislamu.
Yeye sasa eneo lake kipindi chake, kwa sababu tunachokuja kuona kwamba ni kama hata watu wake wale, kwa mfano wanatolea mfano wa babu yake, hata babu yake hakuwa Muislamu.
Kwanza wale watu wote walikuwa wamemzunguka Nabii Muhammad, asilimia kubwa walikuwa ni Makureshi na Mayahudi, na Wakristo walikuwa wachache sana.
Okay. Yeah.
Nao Wakristo wamepatikana baada ya Isa bin Maryam kuondoka,
Okay.
ukatengenezwa kitu kinaitwa Ukristo. Sasa baada ya kuja Muhammad akaja kuendeleza mila ya baba yetu Ibrahimu, akaja na mila ya Uislamu.
Ila yeye mwenyewe kipindi hicho anakuwa manake alikuwa haujui Uislamu, kwa sababu ni nani aliyemwambia basi kuna hii dini ya Kiislamu, hata kama akiwa bado mtoto, labda anakuwa miaka 5, 10, 15, atamwambia kama waliokuwa wamemzunguka wote walikuwa hawaujui Uislamu.
Tena ndio, yani hapo swali lako ni kwamba unamjenga Nabii Muhammad kuonyesha kwamba ni kweli alikuwa anaambiwa na Mungu.
Yeah.
Yeye alikuwa anaambiwa na Mungu na mitume wote walikuwa wakiambiwa wakielekezwa na Mungu. Wote. Hata Muhammad alikuwa anaelekezwa na Mungu.
Alikuwa anaelekezwa na Mungu kuhusiana na Uislamu ambao katika hilo eneo lote haupo, si ndio?
Haupo eneo lote Uislamu.
Yeah.
Dunia imeharibika. Mungu akamleta Muhammad aje waelekeze watu Uislamu ndio dini yangu.
Yeye mwenyewe hakuwa Muislamu. Mtume.
Hakuna, labda nikueleze kitu kimoja.
Okay.
Hakuna nabii kwa 90% manabii wote ukiangalia wametoka kwenye familia za watu wa umma.
Yeah. Okay. Yeye sasa, yeye binafsi.
Kwani ngoja nikuulize kabla hujaenda kwa Muhammad. Ibrahim pale alikuwa kwa mujibu wa Biblia, wewe ni Mkristo, alikuwa nchi inaitwa Mesopotamia.
Ndio. Ndio.
Mesopotamia ndio Iraq.
Ndio.
Hebu nikuulize, Ibrahim baba yake alikuwa na dini gani?
Sijui dini ya Ibrahimu baba yake alikuwa ni dini gani?
Hujui. Kwa wewe ni Mkristo, tukikuuliza Ukristo wako umetoka kwa nani?
Ndio. Nasema Ukristo wangu ni kwa sababu ni mfuasi wa Yesu Kristo.
Kwa hiyo
Yaani mimi ni Mkristo, mimi ni mtu wa Kristo
mfumo wako wa Kristo umeletewa na nani Ukristo?
na Yesu mwenyewe.
Kabla ya Yesu kuwepo Ukristo ulikuwepo?
Kwa mimi nikisoma Biblia sioni kuna sehemu kulikuwa kuna Ukristo kabla Yesu hajaja, kwa sababu yeye Yesu mwenyewe ndio Kristo.
Ndio Kristo.
Kwa hiyo hata wale wanaomfuata wanamfuata Kristo.
Ndio nakuuliza, kwa kuwa Yesu ndio Kristo, waliomfuata ni Wakristo, sawa?
Ndio.
Kabla ya Yesu hapakuwa na Ukristo?
Sijui.
Unajua, unaona sasa?
Sina uhakika wa majibu yake.
Kwa hiyo nikikwambia Ibrahimu hakuwa Mkristo utakubaliana na mimi?
Naweza tu nikakubali kwa sababu sina uhakika kabla ya Yesu kama kulikuwa na mtu mwingine Mkristo.
Mimi nakupenda sana kwa sababu unatoa majibu yali mazuri, sio majibu ya kihuni au ya kukomaa. Umeeleza ukweli kwamba wewe hujui kwa sababu hujapata andiko linalosema Ibrahim alikuwa ni Mkristo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kakangu, labda ndugu wangu, nakwambia kwamba Ibrahim alikuwa ni Muislamu.
Okay.
Na Ibrahim ndo alizaa watoto wawili.
Sawa, lakini umekimbia hapo kwa Muhammad, maana Mtume Muhammad hakuwa Muislamu.
Muhammad alikuwa Muislamu.
Yaani labda Ibrahimu alizaliwa akiwa Muislamu akaongozwa na Mungu hivyo, au Musa kama mnavyotaka labda aliongozwa na Mungu au Muislamu. Yeye Mtume Muhammad mpaka anafikisha miaka tuseme miaka ile mpaka anaenda kupewa ule utume, yeye hakuwa Muislamu.
Muhammad amezaliwa katika familia za kipagani.
Sawa kabisa.
Amelelewa mazingira ya kipagani.
Sawa.
Mungu alikuwa ameshamchagua kuwa huyu ni mtume wangu.
Ndio.
Na inshallah zote za unabii na utume alikuwa nazo.
Okay.
Alipofikisha umri wa miaka 40, Mungu akampa kibali cha kwenda kutangaza Uislamu.
Mtume Muhammad baada ya kutoka pangoni alimsilimisha Bi Khadija mke wake. Maana yake yeye alikuwa anajua ni Muislamu, kwamba yeye kashafunuliwa na Mungu ni Muislamu, lakini hawezi kumsilimisha mke wake awe Muislamu, au hawezi hata kuwa na ndoa ile ya Kiislamu ambayo imehalalishwa na Mwenyezi Mungu.
Hebu rudia swali.
Swali langu ni kwamba baada ya kutoka pangoni Mtume Muhammad alienda kumsilimisha mke wake Bi Khadija ambaye ameishi naye kwa miaka yote aliyokuwa amemuoa, akaenda kumsilimisha. Maana yake mke wake wakati anakaa naye hakuwa Muislamu, si ndio? Sasa kama kulikuwa na Uislamu na yeye Mtume Muhammad labda anaujua kutoka tu moyoni kwamba anaujua, labda hata watu wengine wanamkataa, alishindwa hata kumshawishi mke wake awe Muislamu kabla ya kutoka pangoni.
Uislamu mtume wa kufundisha watu ameupewa akiwa na miaka 40.
Ndio, lakini akiwa ana mke tayari.
Akiwa ana mke tayari ndio, lakini Uislamu wa kufundisha ameupewa akiwa na miaka 40. Kwa chini ya 40 Mtume Muhammad hakufundisha dini, hakupewa maelekezo na Mungu.
Hakufundisha, ila alikuwa Muislamu au hakuwa Muislamu?
Hapana, hakuwa Muislamu kwa sababu hakuwa na huo Uislamu,
Okay. Kwamba Mtume Muhammad naye kabla miaka 40 hakuwa Muislamu.
ila alikuwa hajapewa utume. Unajua, labda nikwambie shekhe, ni watu wanapata tabu.
Okay.
Mwenyezi Mungu binadamu wote anatuumba tukiwa ni Waislamu.
Okay.
Tumezaliwa wote tukiwa ni Waislamu.
Mtoto mdogo akizaliwa pale Waislamu wao mnafanyia nini? Hamtamki yale maneno ya shahada.
Yaani ukizaliwa wewe tayari ni Muislamu.
Okay.
Ile kuaziniwa, kufanyiwa hakika, ile ni taratibu za Uislamu.
Okay.
Lakini wewe ukutailiwa, lakini wewe ukishazaliwa tayari ni Muislamu. Mungu ndo anasema hivyo na Mtume akasema watu wote wanazaliwa wakiwa ni Waislamu, ila wazazi wake wawili humfanya kuwa Mnasara au Mkristo. Ndio maana Wakristo tunawabatiza watu ili kuwapa tiketi na permit ya Uislamu.
Ndio.
Lakini wale watu wanaozaliwa wote ni Waislamu.
Tulisoma kitabu cha Abdalla Farisi. Kwanza tulitoa kwenye Qur'ani kwamba ni maneno ya Mtume. Walikuwa wanausingizia Uislamu kwamba ndio uliokuwa unafanya utumwa.
Yaani ulikuwa unawafanya biashara ya utumwa, lakini akatoa pale ushahidi kwamba utumwa ulikuwa unaendelea hata kipindi cha Yusufu, Yusufu alipouzwa kwa mara ya kwanza. Sasa Abdalla Farisi kwenye comment zake pale chini akasema, unaona kwamba utumwa, yani biashara ya utumwa ilikuwepo miaka ya 4000 kabla ya Uislamu.
Kabla ya kuja
Kabla ya Uislamu.
hapana, labda watu wanashindwa kumuelewa Abdalla Farisi.
Okay.
Utumwa ulikuwepo kabla ya kuja Mtume Muhammad.
Kwa hiyo sio Waislamu waliokuwa wanauza watu.
Watu, tuseme kwa ufupi shehe, watu wote zama za ujinga walikuwa ni washenzi.
Ndio.
Uislamu ulikuwepo ila
Kama watu wote walikuwa ni washezi na watu wote wanazaliwa Waislamu, hii inawezekanaje hapo?
ndio watu wengi hata Wakristo wanacheka, hata Waislamu wengine hawajui.
Okay.
Labda niwaeleze kwa maslahi ya umma.
Ndio.
Shehe, labda nikuulize hivi mfano, narudia tena, ndio nakuja kujibu hilo, ndio nakujibu kwamba kama watu wote walikuwa ni Waislamu, vipi watu wauzane hapa wakati kuuzana ni mifumo ya utumwa ya kishenzi, si ndivyo?
Ni ungenijibu kabisa ndio niulize. Sawa. Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Uislamu ulikuwepo, lakini eneo ambalo lile alikuwepo Mtume Muhammad hakuwepo Uislamu. Kila mtume anakuja ni Muislamu, lakini kwa watu ulikuwa hujawafikia
Au kila mtume anayekuja Muislamu, ila watu unakuwa haujawafikia kivipi?
ni Muislamu. Na
Sasa haujawafikia na wenyewe tayari hata kabla hajazaliwa mtume, maana yake kuna mitume wengine walishapita.
wote hao mitume waliokuja Mungu kawapa mifumo ya Uislamu, ibada zao za Kiislamu, maisha yao ni ya Kiislamu, mambo yao yote ya Kiislamu, lakini umma uliowazunguka unakuwa umepinga na uwafikii Uislamu.
Sasa basi tutarudi kwenye zile zile nilizokuambia nguzo za Uislamu. Hawa watu wanakuja, unasema mimi nazaliwa Muislamu, nikikua nakuwa nikiwa Muislamu kama sitaenda kwa Wakristo kubatizwa, si ndio? Sasa inakuwaje tena Muislamu kama sifati zile nguzo bado ni Muislamu? Muislamu sifati nguzo tano, ni Muislamu?
Narudia, mfano kama hivyo ulizaliwa, ndio maana sisi Waislamu mtoto wa miaka 7 huwa tumsilimishi, ni Muislamu.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ina maana wewe ukizaliwa, hata wewe kesho ukizaa mtoto wewe ni Mkristo, umekiri kwa moyo kwamba Yesu ni Bwana, lakini ukizaa mtoto leo, mtoto wako ni Muislamu. Na ndio maana lazima umbatize. Unambatiza nini sasa?
Nambatiza kwa sababu si kama hivyo ulivyosema wewe kwamba anazaliwa anakuwa Muislamu, ndio nakubaliana na wewe kweli anakuwa Muislamu. Ili awe Mkristo kwanza lazima akiri na abatizwe.
Very good. Very good.
Sasa ili awe Muislamu, ili abaki kuwa Muislamu manake hata mkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, si ndio?
Ndio.
Sasa mtu asipokiri, yeye kazaliwa akaendelea na maisha yake, hajakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huyo ni Muislamu?
Ni Muislamu ndio.
Kuna Muislamu ambaye hafuati nguzo za Uislamu?
Ndio.
Unakuwa Muislamu tu safi, lakini hufuati zile.
Unakuwa ni Muislamu, swala la motoni peponi ni wewe na Mungu wako, lakini bado wewe ni Muislamu.
Kwa hiyo hata wale washezi ambao walikuwa hawamfuati Yesu Kristo wamezaliwa vile wakawa wanafanya utumwa, ni Waislamu.
Kila zama zina sheria zake. Hizi ni zama za Mtume Muhammad. Wale
Nazungumzia hapa si zama hizi watu wanaofanya ushezi lakini hawajamkiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni Waislamu.
sasa labda nikwambie shauri hivi, hata dunia tulionayo kuna watu wanaitwa Barabai, wale Wahadzabe wako porini kabisa kule.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Wale watu hawajui Ukristo wala Uislamu.
Kabisa, lakini wamezaliwa wakiwa Waislamu.
Wamezaliwa tu hivi hivi. Wale ukisheria ya dini ni Waislamu. Hata tukienda kwa ubiri hatuwasilimishi tena.
Sawa. Yeah.
Kwa sababu watu ni wapagani, ni washenzi tu.
Sawa. Sasa watu wakiwa hivyo ndio wamezaliwa, hawajamkiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Hawajakubali Ukristo wala kanisani hawajaingia.
Hawajaingia. Wanaendelea kufanya ushizi wao, hao ni Waislamu.
Ni Waislamu.
Mimi najua Uislamu ni huo unyenyekevu.
Wale watu ni majahili. Ni majahilia. Hata Mungu wale hawezi kuingiza motoni, atawatiaje motoni?
Yeah.
Mungu amesema Mungu aingize watu motoni kwa kuwafikiwa na ujumbe.
Yeah.
Wale Wahadzabe hawajafikiwa ujumbe. Wako polini, tutakaoulizwa ni sisi Waislamu. Mmefikisha ujumbe? Kwa nini mkuambia Wahadzabe waniamini mimi Mungu mmoja wa Muhammad mtume? Kwa hiyo wao hawezi kulaumu Wahadzabe. Hawajui dini. Kwanza hata acha dini, hata mambo ya kidunia mengine hawayajui. Wao wako wapi?
Okay. Twende sasa tumalize interview yetu kwa kuelekea kwenye Ukristo. Wewe ulikuwa Mkristo, ulimkiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unafanyaje sasa ku undo, kuitoa ile ambayo tayari ulishakiri, kama inawezekana kama ulishabatizwa na kubatizwa, unafanyaje ili itoke sasa kwamba uwe umetoka kwenye Ukristo umekuwa Muislamu?
Labda nikwambie brother, mimi Ukristo naujua, yani naujua. Kwa sababu wewe dhehebu gani?
RC.
Basi mimi kwa Mkatoliki mwenzangu.
Yeah.
Nitaanzia huko ili unione kama ni muongo au mkweli.
Sawa.
Sababu nashukuru wewe ni Mkristo Mkatoliki.
Ndio.
Na kama nitasema uongo kuhusu Katoliki na ndiye Mwaipopo muongo, wala usipepese maneno. Mimi nimezaliwa baba na mama wote walikuwa Katoliki.
Sawa.
Babangu mimi alikuwa ni ofisa wa jeshi la polisi.
Yeah. Sawa.
Na baba yangu ameacha kazi wakati ule alikuwa superintendent wa polisi.
Yeah.
Bahati nzuri mimi nilikuwa nimezaliwa, baba yangu ni Mnyakyusa, mama yangu ni Mnyamwezi wa Tabora. Baba yangu alikuwa amepangiwa kituo cha Tabora, ndio akaoana na mama yangu.
Okay.
Unaelewa?
Sawa.
Mama yangu alikuwa ni Muislamu, akabatizwa na baba yangu.
Okay.
Unaelewa?
Sawa.
Baada ya kubatizwa akafunga ndoa Kikatoliki, nikazaliwa mimi na jina langu lilikuwa naitwa Tom.
Yeah.
Yeah. Baada ya kuzaliwa mimi, padri aliyenipa mafundisho ya kwanza ya komunio ya kwanza ni Padri Geoffrey. Namkumbuka mpaka leo. Alikuwa ni mzungu. Nikapata komunio ya kwanza, nimepata mafundisho ya kipaimara, nimepata kipaimara, mafundisho vijana nimefanya, ile katekisimu yote naijua, nilikuwa yote ipo kichwani.
Yeah. Okay.
Ile misala ya waumini ile inayosomwa na Wakatoliki nilikuwa naijua vizuri sana, mpaka kwaya za Wakatoliki nilikuwa nazijua sana, mpaka ule nilikuwa bado mtoto niliwahi kushiriki katika utumishi wa misa, kuwa na mapadri nyuma, Bwana awe nani, nilikuwa naiweza.
Ndio. Misala ya waumini sawa. Yeah. Sawa.
Lakini nimekwenda na Ukatoliki nikiwa kwetu Mbeya. Nakumbuka aliwahi kuja askofu mwenye anaitwa Moses Krola, mimi nikaokoka.
Ndio.
Wakati huo akaniwekea mikono kichwani.
Nini uliokoka na tayari ulikuwa katika imani yako?
Si Ukristo wote ni Ukristo tu, kwani Ukristo una shida?
Sawa.
Au sio wote ni Ukristo tu?
Sawa, lakini kuna watu kuhama dhahabu kunakuwa kuna shida fulani umeona, ndio.
Ila kuna taratibu, kuna taratibu tu. Walokole wana yao, Katoliki yeye hata pombe unakunywa unaenda unasali, hana shida, mradi unatubu. Wa Protestant hawa walokole pombe hata kuishika ni haramu. Sasa mimi nilipookoka nikawa katika mazingira ya kiwokovu. Nimekuwa katika ulokole nikapata bahati ya kwenda kusoma kidogo course ya Bible pale Bigabilo Kigoma, chuo cha hao wa Free Pentecostal Studies. Nimesoma pale course, lakini sikuchukua degree wala diploma, ilikuwa ni course ya muda mfupi. Nikapata niliyoyapata, nikatoka nikapata kola yangu ya kichungaji. Na labda niwaambie kwamba si kila anayesoma theolojia anaweza kuwa mchungaji.
Okay.
Watu wengi wanafikiri kwamba kila anayesoma theolojia anaweza kuwa mchungaji. Hakuna, ni uongo.
Mwingine anaweza kuwa nani?
Unasoma tu theolojia unakuja kukaa nyumbani. Ila Katoliki nyinyi ndio mna utaratibu wenu.
Okay.
Yeyote anayesoma kwenye vyuo vya Katoliki akasema anaenda kusomea upadre, lazima usome chuo cha Katoliki.
Yes.
Ukasoma Kipalapala au Peramiho au hapa Segerea, sawa bwana, usome pale miaka 7. Miaka 3 theolojia, miaka 4 ile ni degree yako ya uchungaji.
Okay.
Na ukishamaliza ile theology ya Wakatoliki, kuna muda unakaa pale unaitwa shemasi.
Okay.
Shemasi unakuwa umefunga mkanda. Sorry, shemasi unakuwa umefunga mkanda, unaangaliwa tabia yako. Baadaye unakuja kupata upadrisho, unakuwa padri. Kwa ukisikia padri wa Katoliki ni watu waliosoma na wameandaliwa katika mifumo ya Katoliki, sio kama walokole. Mfano ukimchukua Mwamposa, Mwalimu Mwamposa naye ni mchungaji, lakini muulize amesoma chuo gani?
Ndio.
Hajasoma chuo. Mimi nimefuatilia CV yake, ni mchungaji wa karama wanasema.
Okay.
Sasa hao watu wengine hawajui Kristo, ndugu yangu, ukiwaeleza watu wanatukana tu mitandao hivi na hivi, mshenga, hawajui maana ya Ukristo. Watu ambao wenye masharti ya uwezo kusimama madhabahuni mpaka uwe umesomeshwa na wao ni Wakatoliki tu, na watu wa pili Lutheran.
Okay.
Lutheran lazima umesoma kwenye vyuo vyao Makumira huko, umesoma umepewa degree au umepewa diploma ya uchungaji. Wao hata mwinjilisti anaweza kahubiri kanisani akasema madhabahuni. Katoliki huwezi kusoma misa mpaka uwe padri. Hata huyo shemasi hawezi, hata bluda hasomi misa.
Okay.
Sasa mimi nilipita huko nikaja kapata kozi nikawa mlokole nikaokoka.
Okay.
Nimeokoka, nimehubiri wokovu, nimehubiri Zanzibar wokovu, na nimefanya kazi kubwa ya wokovu.
Ngoja kwanza.
Nimeokoka na nimeutumikia Ukristo kwa muda mrefu sana, takriban kama miaka 6, na nina uwezo wa kuhubiri Injili naijua, na nina uwezo nikavaa sasa hivi nikawa kama mchungaji na nikahubiri uchungaji na nikapata hela
Okay.
tena, nikapiga hela ya hatari kama unapiga kina Mwamposa. Haki ya Mungu, na uwezo wa kuangusha watu hata watu wawe 200, nikawa katika jina la Yesu na watu wakaanguka. Na ninajua nina karama hiyo, naweza.
Na una karama hiyo. Na Roho Mtakatifu manake.
Yaani sio Roho Mtakatifu, mtu asikudanganye kaka. Mbona mapadri hawaangushi watu? Ulio kusikia padri wa Katoliki kaangusha watu au askofu Kilaini kaangusha watu? Sasa huku kuna mambo yanayofanywa ni mengi, lakini sitaki kuingia kwenye kashfa za imani za watu. Lakini nachosema kwamba mimi nilikuwa Mkristo na nimesilimu kwa hiari yangu.
Lakini nataka nikwambie ukweli shehe wangu, wewe ni Mkristo, silimu. Uislamu ni dini moja nzuri sana, na ukisilimu usiwafuate Waislamu, fuata Uislamu.
Okay.
Waislamu ni watu tu kama wewe, wana nafasi ya kukosea, wao sio malaika na wana nafasi ya kupata, lakini dini walionayo Waislamu ni ya Mungu, waishike hasa, wako sahihi.
Kuna swali moja huwa anajiuliza, kama Mtume Muhammad aliweza kuoa mke ambaye sio Muislamu, inashindikana vipi kwa Muislamu kuoa mtu ambaye sio Muislamu? Kwa sababu Waislamu wanasemaga hawezi kumuoa mtu wa dini nyingine au kuolewa na mtu wa dini nyingine.
Unajua shehe, ni hivi, hii dini inakwenda kwa nyakati. Umeelewa?
Sasa si ndio tupe nyakati za Mtume hizi?
Aha. Alimuoa nani ambaye sio Muislamu?
Bi Hadija
Bi Hadija wakati anamuoa Mtume, yeye mwenyewe alikuwa hajapewa kitabu, hajapewa sheria, hajapewa unabii. Kwa ilikuwa inaruhusu. Alimuoa mwanamke mtu anaita halalu kitabi, mtu wa kitabu cha Injili, anaishika Injili na Torati. Kwa hiyo alikuwa yuko katika haki. Umeelewa
alikuwa anashika Injili,
eh? Wanaita halalu kitabi, yani watu
alikuwa Mkristo. Kwa sababu tunaambiwa kwamba Mtume Muhammad hata watu ambao walikuja kuongea nao, kwa mfano aliongea naye na padri pamoja na huyo mkeo, wakawa wanamwambia kwamba umeshapata utume tayari, hapo umeshakuwa mtume wa Mungu.
Wakristo
Waliokuwa wanamwambia hivyo maana tayari wao ni Wakristo. Kwa mfano huyo padri tunajua moja kwa moja huyo ni Mkristo.
sasa kama unakubali kwamba padri wako alikiri Muhammad kapewa utume, wewe Mkristo unakataa nini kama sio mtume?
Wao walimpa, yani walimruhusu na yeye akaamini.
Sasa sawa, ndio nakuuliza hivi, kama unakiri padri alithibitisha kumwambia Mtume Muhammad kuanzia sasa wewe ni mtume, huyo ulimuona ni malaika Jibril au Gabriel, wewe una doubt nini? Uone kwamba unampinga padri wako? Inabidi umkubali padri ulisema sahihi. Wakristo mimi wanakubali furahi.
Kwa nini labda wewe, haya sawa, tulikuwa bado tunaendelea hapo. Kwa nini uliona kwenye Ukristo kuna shida? Yaani shida ya Ukristo ni nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe anasemaje? Yeye ndiyo njia ya uzima na kweli. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yake yeye.
Yesu
Wewe, sisi hapa tupo duniani, mimi pamoja na wewe, lengo letu mwisho wa siku maisha yetu yafike mwisho tuingie mbinguni. Lakini hapo hapo tena hamtumfuati Yesu huyo ambaye ndiye njia. Inawezekanaje sasa usipomfuata Yesu ambaye ndiye njia?
kwanza, Wakristo wote hawamfuati Yesu, ndio maana mimi nikaamua kuwa Muislamu nimfuate Yesu.
Wewe unamfuata Yesu.
Yesu amesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haendi kwa Baba ila kwa njia yangu. Na ukisoma 11:29 sema jitieni ila kwangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo.
Yeah.
Sasa nyinyi mnamfuata Yesu? Wakristo
Wakristo si ndio watu wa Kristo, ndio wafuasi wake.
mnamfuata Yesu kwa lipi?
Ndio. Kwa kila kitu.
Yesu alisali msikitini, nyinyi mnasali msikitini?
Alisali hekaluni.
Kwenye sinagogi.
Kwenye sinagogi alisali.
Sinagogi ni msikiti.
Kwa nini sasa, yani inawezekanaje sinagogi hiyo ni msikiti alafu liitwe sinagogi? Kwani mbona msikiti unaitwa msikiti na sinagogi linaitwa sinagogi?
Sasa Biblia iulize sasa Biblia ndio labda inasema uongo. Biblia imesema sinagogi ni msikiti. Msikiti ni lugha ya Kiarabu, Kiswahili tunaita msikiti.
Okay.
Waarabu wanahitaje?
Mosque.
Masjidi.
Okay.
Waingereza moski, Wafaransa moskeli, Wayahudi sinagogi.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo Yesu alisali kwenye sinagogi ambalo Waarabu wanaita masjidi, Wazungu moski. Kwa ni nyumba moja wanafanya ibada Waislamu. Yesu alivaa kanzu, Waislamu wanavaa kanzu. Yesu alivaa kilemba, Waislamu wanavaa kilemba. Yesu alisujudu, Waislamu wanasujudu. Yesu alitawaza 13:5 pale Yohana, na Waislamu wanatawaza. Brother, karibu katika Uislamu. Kwa hiyo Waislamu ndio wanamfuata Yesu hasa.
Okay.
Wanamfuata Yesu.
Sawa, lakini kitu kingine katika nafikiriga ni vitu ambavyo vipo katika Ukristo ni pamoja na mtu kuwa, yani mwanaume kuwa na mwanamke. Ila tunaona kwenye Uislamu mwanaume anakuwa na wanawake wengi, yani anaweza kawa na wanne mpaka wanne. Hiyo hapo, hiyo labda inakuwa inaenda sawa kama wewe unamfuata Yesu ambaye yeye mwenyewe alikuwa, sheria moja ya sheria ambazo zipo ni pamoja na kuwa hiyo na mke mmoja.
Kwanza nimeshakwambia hivi, kila nabii anakuja na zama zake.
Okay.
Wakati wa Yesu ulipita, sasa ni wakati wa Mtume Muhammad. Baada ya kuja Mtume Muhammad tukalalishiwa tuwe wake mwisho wa nne. La pili, wewe unamfuata Yesu kwenye kuoa?
Hapana.
Umfuati Yesu. Sasa utaendaje mbinguni wakati Yesu umfuati?
Kwenye kuoa, kwa sababu sisi tuliumbiwa hivyo. Yesu ni kwamba hakuoa.
Sasa kama Yesu hakuoa, wewe kwa nini unaoa?
Hakuzuia.
Hakuzuia kwamba watu wasioe wala wasiolewe?
Hakuzuia hiyo.
Hakuzuia.
Ndio.
Sasa wewe kwa nini uowi?
Naoa kwa sababu yeye hakuzuia wala sio kwamba alifika harusi. Huo ulikuwa ni utaratibu. Angekuta labda ni vitu ambavyo haviruhusiwi angezuia.
Kwa nini mapadri hawaoi?
Mimi sijui, ni utaratibu wa Roman Catholic.
Aha. Kwa hiyo Ukristo unapelekwa kwa akili zao wao, kwa utaratibu wao, sio Biblia. Na ndio maana katika Biblia wewe ni Mkatoliki, Wakatoliki wana zile 10 command, amri 10 za Musa, na wana 6 command from church.
Ndio.
Si ndivyo?
Ndio.
Sasa zile amri sita za kanisa za nini?
Si za kanisa.
Sasa kanisa nalo linapanga sheria yake. Hiyo dini hiyo. Kwamba
Kama Uislamu ulivyopanga sheria zake.
Uislamu sio msikiti. Uislamu umepanga sheria lakini sio msikiti unapanga sheria.
Si hata Uislamu nao wana misikiti tofauti ambayo kuna vitu ambavyo hawaendani. Kwa hiyo ni kwamba kila watu wanakuwa na sheria zao.
Waislamu wote wanaendana, wote.
Si wana madhehebu tofauti tofauti, kwa nini wawe tofauti?
Hata hayo madhehebu ni kwa vitu vidogo ambavyo si vya kiibada. Sio vya kiibada. Ukiangalia Ansari Sunna, Salafi, Ibadhi, Sunna wal Jamaa, wote wanaelekea kibla. Qur'ani juzuu 30, wanasali laka kwa kusujudu, alfajiri wanasali 2, adhuhuri 4, alasiri 4, magharibi 3, isha 4.
Kuna Waislamu wanakubali kwamba Mtume Muhammad alikuwa ameingiwa na shetani, alipasuliwa akatolewa shetani. Kuna wengine wanakataa kwamba mtume wa Mungu hawezi kuingiwa na shetani. Unawezaje kusema hao wapo sawa na watu ni wamoja?
Kwanza sio maneno kweli ya uongo. Mtume kuingiwa na shetani atakapasuliwa. Umekosea hicho kisa.
Kuna Waislamu wanaokubali.
Hata unakikosea hata unamna kukieleza, labda nikueleze ni nini.
Sawa.
Mtume alilogwa.
Ndio. Okay.
Na hii iko wazi.
Okay.
Na kulogwa kule Mungu anataka waonyeshe kwamba uchawi upo na Muhammad ni mtu, sio Mungu. Asingefikiwa hivyo watu wangesema Muhammad ni Mungu, kama vile Wakristo wanasema Yesu Mungu. Mtume Muhammad alilogwa, lakini Mungu akamletea utaratibu. Mtume akasoma muadhateni, akawa akisoma kul hu Allahu ahad Allahu samad kul a'udhu birabbin nas malikin nas, uchawi ukafeli. Na ndio maana leo hii Qur'ani nikishika, kama mimi ni mcha Mungu, nikikusomea we kama una jini, wallahi jini anakimbia. Na kama una matatizo nikikusomea matatizo yanakwisha.
Sasa kama nina jini, jini atakimbia vipi wakati kwenye Qur'ani humo ni kwamba majini walisikia Qur'ani nzuri mpaka wakakubali kusilimu. Sasa si ndio atazidi kubaki zaidi na mimi kwamba amefurahia Qur'ani?
La, swali zuri sana kijana, unajua maswali. Kwanza nikwambie shehe, jini ni kiumbe, ila shetani ndio adui.
Okay. Okay, sawa.
Watu wanachanganya jini na shetani.
Sawa.
Hawa wanaoingia wanadamu sio majini, ni mashetani, sio jini.
Kwa hiyo sio jini atakayetoka, ni shetani. Jini atabaki na mimi.
Anayewaingia Wakristo, Waislamu, anawatesa, anawafungia riziki, wanaowatumia wachawi kuwalogea watu ni mashetani. Jini haingii mtu. Jini ni kiumbe kama ulivyokuwa wewe, kama mimi, ni kiumbe ambaye haonekani, lakini Mungu anamuona. Amekaa maeneo aliyompangia Mungu kuishi.
Okay.
Jini hana madhara, ndio aliyesikia Qur'ani akasalenda. Lakini shetani hawezi kusalenda mpaka umsomee Qur'ani atoke kwa nguvu. Ndio wale Wakristo wanasema Jesus of name, katika jina la Yesu toka pepo mchafu.
Hiyo umesema aliswali hiyo hizo rakaa uchawi ukafeli. Kuna hii ya kwamba alipasuliwa akatolewa shetani. Hiyo hapo ndo nalouliza.
Akutolewa shetani,
Yaani kuna wengine wanakubali, wengine wanakataa. Kwa Waislamu hao hao.
hakuna hicho kitabu wala hakuna Muislamu anakubaliwa, ila mtume alitolewa nyongo kwamba hachukii, wanasema wanaviona, lakini sio kwamba alitolewa shetani, hapana.
Okay.
Na hakuna Waislamu wanaotilafiana kuhusu mtume, hawapo duniani. Yaani ukiona Muislamu anapinga uwepo wa mtume, sio Muislamu, ni pandikizi.
Sawa. Waislamu hao tunaona katika basi kufunga hivi vitu ambavyo ni vya kawaida. Alafu kuna ile kufikia mwezi wa Ramadhani, alafu kufikia ile ni Idi nafikiri inaitwa hivyo, sina uhakika sana. Wapo ambao huo wanatofautiana. Je, yale maagizo ya jinsi gani nini kifanyike ili tuifikie hiyo Idi, sio maagizo ya Mtume Muhammad kwamba wanatofautiana wao kwa wao?
Kwanza kuna tofauti.
Okay.
Waislamu wote wanafunga mwezi mmoja wa Ramadhani, wanafungua mwezi mmoja, wanatofautiana masaa tu.
Ndio. Ndio. Okay. Sasa hapo hapo wanapokuja kutofautiana, nini kinakuja kuwatofautisha? Unakuta mimi na wewe tupo hapa hapa, mimi labda nakubali sasa hivi tayari Idi, wewe unakataa tayari sio Idi.
Sasa hayo ni mapokeo, sio dini.
Sio maagizo ya Mtume.
Ni uelewa, ni maelewa ya mimi na wewe. Ndio maana shule ni sio ya mtume akuagiza tufunge, Mungu ndio kaagiza tufunge.
Kufunga ile Ramadhani sio maagizo ya Mtume. Ndio, lakini kupitia Mtume.
Sasa Waislamu wote wanafunga mwezi wa Ramadhani mmoja, ila wanakuja kutofautiana kwenye kufunga na kufungua, kwamba wote watafungua leo, mimi kesho, lakini wote wamefunga.
Nini kinachotofautisha? Kama tulioagizwa tuliagizwa kwa sheria moja.
Ndio mapokeo, na ndio maana unaona wote wametii, wamefunga. Unajua shehe, kuna ile kuelewa namna kukijua kitu, lakini wote mmefika. Tumeambiwa mnakwenda posta, pite wewe ukipita njia huku utafika, na wewe ukipita hapo utafika.
Wewe unapita huko japo kwa umechelewa kufika, lakini umefika. Ndivyo ilivyokuwa funga. Waislamu wote wanafunga mwezi huo mmoja. Tofauti yao ni siku, tena masaa tu. Kwa wote wamefunga. Kwa hiyo ni namna ya mapokeo yao wao, sio Mungu.
Moja ya kitu ambacho Ndacha anasema, na nafikiri hata siku mkifanya mjadala na wewe atasema, kama mtafanya kuhusiana na mada ya dini, atakwambia kwamba waliompa utume Mtume Muhammad ni Bi Khadija pamoja na huyo padri, na wao halimwambia kwamba yule aliyekutokea, anataja jina fulani, mimi nalisahau, hamtaji Jibrili. Hii unaweza kaiteteaje na ukamwambiaje? Kwa sababu Ndacha anaweza kaiona hii video akawa anataka asikie hapo kwamba wewe huyu anayesema walimpa utume, unaweza kusemaje?
Kwanza Ndacha, ili Ukristo wake ukamilike lazima atengeneze stori za uongo. Hawezi kukubaliana kwamba Mtume Muhammad ni mtume. Mtume alitokewa na malaika akatetemeka kwa hofu kumwona kiumbe ambaye hajawahi kumuona. Mke wake Bi Khadija akamwambia, nenda kwa mzee Waraka, mtu aliyesoma Torati. Na ndani ya Torati alivyokuwa akisoma Waraka, alisoma dalili za mtume atakayekuja baada ya Yesu. Akamueleza, alipomueleza akamwambia, kwa dalili nilizoziona kwako na nilivyosoma Torati ya Musa, tulitegemea kuna mtume atakuja baada ya Yesu. Dalili hizo wewe zote unazo, kuanzia sasa jibashirie wewe ni mtume. Ni sawa na wewe una mke, mke wake anaona kichefuchefu, anakwenda kwa daktari, anamwambia daktari, bwana, nimeolewa mwezi kadhaa sasa hivi na miezi 6 kwa mume wangu, unajisikia kichefuchefu, unatapika. Daktari anamwambia, kwa dalili ulizoniambia, jibashirie kuanzia leo wewe una ujauzito. Ile mimba itakuwa daktari au ya mwanaume aliyemwacha nyumbani?
Okay.
Eh?
Hapo nimekuelewa.
Aha. Kwa hiyo yule mzee Waraka alichofanya ni utabiri wa Torati ya Musa.
Okay. Alikuwa ni msomi manake,
Ni msomi wa Torati. Ni msomi wa Torati.
ambaye alikuwa ni padre.
Awe padri, ni msomi wa Torati.
Okay.
Alisoma Torati. Na mimi nikulapa na nasaha, kama padri wako alikubali Muhammad kuwa ni mtume, wewe unakataa nini sasa? Baba padri anakubali, anamwambia Muhammad jibashi. Angekuwa padri anaiana au muongo, angemwambia kuanzia leo jibashirie wewe ni muongo wewe mtoto. Lakini anamwambia kuanzia leo ni mtume. Dalili zisoma ndani ya Torati, kusoma 18:18 Mwanzo, Kumbukumbu ya Torati au Mwanzo. Umeelewa?
Sawa, kuna hii hapa, hii imewahi kuitumika sehemu, sikumbuki sana vipi. Kuna haya mambo kwamba kuna baadhi ya watu huwa yanawatokea mambo ya ajabu, alafu wanafikiri wametokewa na Mungu. Ili jambo tuliwahi kuliongea na fikiri na ustazi fulani anaitwa Matayo kwamba hata Paulo yule aliyekuwa amemtokea pale akasema amemwona Mungu, sio Mungu. Kuna watu wanatokea mambo ya ajabu kama Zumaridi. Mtume Muhammad naye alitokewa na mambo makubwa kwamba amemwona huyo kiumbe ambaye ni Jibrili, ambaye alijitambulisha kabisa kwamba mimi ni Jibrili. Tunaweka gani kama kweli huyo Jibrili ni Jibrili? Na ndio maana Mtume alipofika kule mwisho akawa anasema nahofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani, kwamba labda kile alichokiona yeye alikuwa anaona labda sio malaika.
Sasa tuna uhakika gani wa kupinga wakati hatuna uhakika? Kama kuamini tunaweka walakini, kupinga tunapinga vipi bila kuweka walakini? Kwa tunaamini kwa sababu dalili zote za vitabu zipo, na ili awe nabii vitabu vilivyomtangulia ndio vinathibitisha huyu nabii. Ili awe nabii vitabu vilivyomtangulia, kama vile ukisoma ndani ya Injili iliyoko ndani ya Qur'ani, Qur'ani sura ya 61 aya ya 6, Mungu anasema, nawakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam kuambia Mayahudi, yani Yesu aliwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi Yesu ni mtume wa Mungu kwenu, lakini tazama atakuja nabii nyuma yangu, na nabii atakayekuja nyuma yangu ataitwa jina lake Ahmad au Muhammad. Imethibitishwa ni utabiri. Kwa ndio huyu Muhammad ni mtume.
Sasa hayo si maneno aliongea mwenyewe Mtume Muhammad. Hayo maneno nayo yasema hapa.
Hiyo ni Injili, hiyo ni Injili.
Hiyo ya kwamba Isa.
Ukisoma Torati ndani ya Biblia 18:18 inasema
Ndio. Okay. Inasema, inataja jina la Ahmad.
sio lazima itaje, utabiri hautaji. Utabiri utaeleza tu vyanzo.
Okay, jina ambalo linatajwa kwenye Qur'ani la Muhammad si ndio kwamba la kwake yeye mwenyewe? Yaani anajitajia mwenyewe.
Torati haiwezi kutaja, ila inaeleza kwa dalili.
Okay.
Nitawaletea nabii mfano wako wewe Musa. Nabii atakayeletwa Mungu ndani ya Biblia anasema atafanana na Musa.
Okay.
Nani aliyefanana na Musa kati ya Yesu na Muhammad?
Musa kwa binadamu manake Musa anafanana na Muhammad.
Aha, kwa hiyo Torati iko sahihi. Tazama nabii huyo nitatia maneno yangu kinywani mwake. Kwa ni Muhammad, Torati na mtabiri.
Okay.
Kwa hiyo iko wazi kabisa. Na ukisoma Injili ya Barnaba imemtaja kwa jina kabisa.
Lakini ndio. Okay.
Injili. Na ndio maana unaona Wakristo wengi hasa Katoliki, kwa sababu tunaposema Ukristo ni Katoliki, au wengine wote ni matawi tu. Katoliki ndio baba ya Ukristo, Katoliki ndio mtawala wa dunia.
Kwamba baba wa Ukristo mpaka wakina Ndacha ambao ni Wasabato.
Oh, sasa bado tunao utasema ni dini bana nani, dhehebu ambalo halina watu hata milioni 10 duniani.
Wingi wa watu ndio unaonyesha ile dhehebu ni la kweli.
Ni watu ambao wachache sana. Sabato. Sabato historia yake ameanzisha mwanamke. Sasa na utasema dhehebu dini hiyo?
Sasa hapo unaona yale yale waliosema Uislamu umeanzishwa na mtume, wewe tena leo unakuja kusema Sabato imeanzishwa na mwanamke.
Mimi ukweli ninao na kitabu ninacho na dalili ipo, wala hitaji hata Ndacha atakubali hili.
Kwamba Sabato imeanzishwa
Sabato imeanzishwa na mwanamke, imeanzishiwa Marekani.
Ellen G. White.
Kwani mama alikuwa anakaa hapa? Imeanzishiwa wapi Sabato?
Sasa wakati tunaona Sabato inaandikwa tangu mwanzo kwamba Mungu aliumba alafu siku ya saba akapumzika, akaibariki, akaita siku ya Sabato.
Kuna siku na kuna kitu.
Okay.
Na nasema kitu. Sabato ni siku. Lakini aliyeanzisha sasa mfumo huo Sabato ni mwanamke. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie kwamba
Yeah.
tunaposema utabiri, utabiri sio lazima utaje jina.
Okay.
Ila kuna vitu vikielezwa mnajua ndio huyu.
Ndio huyu mtume mwenyewe.
Hata ukienda kwa waganga wa kishirikina wakikupigia ramli, sio wanatabiri wale?
Ndio.
Kwani wanatajaga jina mtu aliyekuloga?
Kwa nini unafikiri labda watu wanaupinga Uislamu, dini ambayo tayari imefika na mtume wetu, na ndio mnasema mtume wa mwisho? Unafikiri kwa nini anapingwa sasa? Kama kwa sababu kwamba kila mtu alikuwa anakuja nabii, anatoka nabii, anakuja huyu. Sisi Wakristo tunajuaga baada ya kutoka Musa alikuja Yesu. Lakini maana yake Waislamu wanajua baada ya kutoka Musa alikuja Yesu, alafu akaja Mtume Muhammad. Kwa nini unafikiri watu wanampinga Mtume Muhammad?
Brother, kwanza kupingwa ndio kawaida ya binadamu.
Yeah.
Kupinga ndio kawaida ya binadamu.
Wengine wanaochukia kabisa Uislamu.
Ndio ni haki. Kuchukia, hata Mungu alishatabiri hilo.
Yeah.
Kuchukia ndio dini.
Kina Ndacha wanafanya kabisa kampeni kwamba kuhakikisha kwamba Waislamu wote wanakuwa Wakristo. Yaani anatamani kabisa kwamba waokoe na nyinyi mwende mahali patakatifu ambapo hata yeye anajua kesho Mungu kama atambarikia atafikia hapa, natamani na nyinyi muwe Wakristo.
Sasa mbona Ndacha ameshindwa? Watu wanazidi kuwa Waislamu kila siku. Na hivi hata wewe nategemea uwe Muislamu.
Ndio maana bado anang'ang'ana na hakikisha anafundisha watu waujue kweli.
Na Ndacha hawezi, ni mtu mdogo sana, kashindwa Bushi, kashindwa Tony Blair, kashindwa Firaun, kashindwa Abu Jahali. Ataweza Ndacha ambaye bado mpaka leo teknolojia yake iko chini, anapanda basi?
Lakini anasomesha watu na unasikia vitu vyake anavyofundisha.
Ndacha asomeshi watu. Ndacha anasema maneno ya mfukoni.
Fundisha. Na mfukoni si anasoma Qur'ani, Biblia, hadithi.
Ndacha kwanza katika watu ambao hawana elimu ni Ndacha. Ndacha na yule Timotheo wa Mombasa yule. Mimi nawataka kweli hawa.
Utakuja mkutane siku moja afu atakwambia toa ushahidi na wao wanatoa ushahidi.
Tena mimi nitapenda waje na vitabu vyao vyote na mimi vyangu vije. Vyote.
Wana vitabu kweli.
Brother, mimi nataka vitabu. Na mimi wasipendi maneno ya bla bla, mimi napenda vitabu. Na elimu ni vitabu.
Okay.
Elimu brother ni vitabu. Elimu sio maneno ya ujanja ujanja. Kama huna kitabu wewe huna elimu.
Sawa bwana, tunamaliza kwa kusemaje? Kwanza hapa tunajua siku moja tu tutakuja kubahatika, tutafanya mdahalo ambao wewe utakuwemo ndani na Ndacha naye atakuwemo. Inawezekana ukawa kabisa wahadhara watu wakahudhuria, au inawezekana tukafanya hata online kama tulivyokuwa tunataka, kwa sababu labda unakuwa kuna ufinyu wa bajeti. Watu siku hizi wanasema watu hawachangii sana dini.
Watu wanachangia sana. Kama sisi Waislamu kuna wachache ambao watoi hawajui fadhila za kutoa, lakini kiukweli watu wanatoa, na ndio maana tuliingia gharama kubwa sana kuandaa mkutano hapa.
Okay.
Karibu milioni 7.
Okay.
Lakini bahati nzuri tumeahirisha, baada ya tarehe 18 tutapanga. Kwa mimi nilikuwa namtaka Ndacha, namtaka Timotheo, nawataka wote kina Mwankemwa, Wakristo wote wanasema nawataka. Na mimi nakutaka wewe, nakuombea sana kwa Mungu wewe Muislamu. Ukiwa Muislamu kijana, naona utapata faida kubwa duniani na mbinguni. Kweli, tena unapendeza na kwa kijana mtiifu, mpole.
Simulizi Muislamu.
Simulizi kwa Muislamu utafanikiwa sana. Lakini kwenye Uislamu ni dini ya imani.
Okay.
Kunataka imani, uamini kweli kweli.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya shughuli hizi kwa kujitolea. Watu wenye mapepo tunawaombea, watu wanalogwa tunawaombea.
Okay.
Na uzuri wa Uislamu kwanza umekataza ushirikina.
Okay.
Umekataza ushirikina.
Okay.
Tunawaombea na watu wanapona.
Lakini sasa kuna hii ya kuchinja mnyama na wakati watu wanajua kabisa walishakombolewa na Yesu Kristo, hapo ndio panapokuja kuleta shida.
Hiyo mada kupiga ramli sio wanapiga.
Mnapiga ramli, mnasoma nyota.
Kusoma nyota, kupiga ramli, hiyo kazi hawafanyi Waislamu tu, hata Wakristo wanafanya.
Nazungumzia sasa kwa Waislamu, nazungumzia wale Waislamu kabisa. Acha kwamba tu mtu ni jina lake Muislamu labda hivi, nazungumzia wale ambao unakuta ni safi kabisa, lakini bado hivyo vitu vyote anaifanya.
Muislamu nimekwambia anao nafasi ya kufanya lolote, ni binadamu kama binadamu wengine, sio malaika.
Na sizungumzii huyo sasa ambaye anaweza kufanya, nazungumzia katika uzuri.
Ila ungekuwa umefanya Uislamu umewaagiza kufanya hayo, mimi ningehoji.
Kwa yeye ile kupiga ramli, kusoma nyota sio mambo ya, sio kwamba Uislamu umeagiza.
Uislamu hujaagiza hayo.
Okay.
Kwani ukienda kuzini Ukristo umekutuma?
Hapana.
Sasa nitalaumu Ukristo au Wakristo?
Lakini umezuia. Uislamu unazuia kupiga ramli.
Unazuia.
Kusoma nyota unazuia.
Unazuia.
Lakini si nyinyi mnafanya, na wewe kama hivyo unavyosema mnafanya. Au hiyo kuna utofauti sehemu gani?
Sijakwambia mimi napiga ramli.
Nisi ni gani nimenukuu vibaya hapa?
Mimi nimekwambia tunatoa huduma za tiba kwa watu wenye mashetani na tunatumia mafuta matukufu ya mzeituni yaliyobarikiwa na Mungu mwenyewe.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Hatupigi ramli, na sio hivyo tu, tunawasaidia paka watu wenye visukari, wenye presha.
Ndio. Hamsomi nyota au mnasoma nyota?
Sisi hatusomi nyota. Wewe uje tu niambie bwana, mimi nasumbuliwa na maradhi ya kishetani, wallahi nakusomea tu.
Ndio.
Alafu
Kuna muda unakuwa tunasumbuliwa na matatizo ambayo hata wewe hujui.
mimi ukiniambia tu nitajua.
Okay.
Si, nimesoma. Nakupa dawa, nakupa mafuta, kama ni sukari kuna dawa tunakupa. Hata wewe Wakristo wangapi wanakuja? Chungu mzima sio wanakuja.
Okay.
Ukiwa na pressure tunakupa dawa, ukiwa sijui na gauti tunakupa dawa, ukiwa na sukari na unapona.
Sawa basi tumalize, uwaage watu na wajiandae. Kama siku tutapata nafasi tutafanya mdahalo huo na Ndacha. Kama kutakuwa kuna mada zingine tunaweza tukaendelea, tukipata muda tunakuja tunazijadili tunafanya.
Mimi nawashukuru sana, niwaombe sana Wakristo, kaeni mtafakari, sio mchukie, mtafakari.
Okay.
Na hizi ni dini, tusiingie kwenye chuki, wala haina haja watu tuuane.
Sawa.
Chuki. Unajua kuna watu, shehe wangu, ni watu wa ajabu sana, wanafikiri kwamba mimi Muislamu tu ndo na haki ya kutangaza Uislamu wangu, wewe una haki.
Ndio. Okay.
Hapana. Au mtu mwingine anajiona yeye Mkristo ndo ana haki tu ya kutangaza Ukristo, Muislamu hana haki. Hapana. Na baadhi ya watu wanafikiri kama hivi, wao ukinipinga mimi nikuchukua ni adui na stahili kuuawa.
Okay.
Jamani, hakukuua Mungu. Mungu watu wangapi wanampinga? Mbona Mungu hakuwaua? Kwa nini ukinipinga mimi nikuue? Wacha nikupe nafasi. Mbaya wa leo ndio mwema wa kesho. Na daktari hamfuati mgonjwa, bali mgonjwa ndio amfuate daktari.
Sawa.
Au sio kaka?
Kweli.
Na Mungu anasema amepeleka nabii, manabii kawapeleka kwa watu waovu.
Okay.
Huwezi kupeleka nabii kwa watu wema.
Sawa.
Ina maana Mungu maana kuleta mitume waovu wapo. Na Mungu kuweka moto na maana wabaya wapo.
Sawa sawa.
Sasa kulazimisha watu wote wawe wema, na maana Mungu aliumba moto kwa kubahatisha. Alikuwa hajui kwamba kuna waovu. Kwa hiyo tupunguze miemko ya dini, chuki, ubinafsi.
Sawa sawa.
Kama hivi wewe ni Mkristo umekuja tunaongea. Ndio dini inavyotakiwa hivi, na ndio ladha ya nchi yetu Tanzania.
Sawa.
Brother, kuna nchi ukienda wewe huwezi kukaa na mimi hivi, tulikuwa tumeshakamatana siku nyingi. Tena pangalia hakuna mtu yoyote wala hakuna hata ulinzi.
Okay.
Tuko wawili tu mimi na wewe. Haki ya Mungu tena. Kuna maeneo ukienda hivi zingekuwa zimeshapigwa siku nyingi hapa.
Okay.
Tena tumedungana hata visu.
Chuki, chuki, chuki kweli kweli.
Chuki ya udini imeingizwa. Zipo nchi hizo. Lakini Tanzania raha mstare. Kamera ya kwako wewe Mkristo, umeweka bando ya kwako Mkristo, umefunga safari kunifuata na tunaongea na nakupinga na unanipinga na tunacheka. Huu ndio uzalendo, ndio Tanzania na ndio Uislamu.
Okay.
Mtume alifikia wakati anasali, mtu kaenda kamiminia mavi ya mnyama, matumbo yale ya ngamia. Lakini wallahi mtume hakumdhulumu mtu.
Hakuna kuchinja.
Hakufanya ubaya wote mtume wa Mungu.
Okay.
Mtume akafanywa madhila mabaya mabaya kabisa. Mtu alikuwa anajisaidia haja kubwa nyumbani kwake, anakwenda anajisaidia, mtume anazoa anatupa. Kumuuzi tu. Hivi Muislamu gani anaweza kuvumilia, au binadamu hata Mkristo gani anaweza akavumilia hivyo? Wewe si Mkristo, wewe unakuja unajisaidia nyumbani kwangu, mimi naweza nikakubali kuzoa haja kubwa?
Ah, bwana.
Nikikugundua ni wewe na kumaliza. Lakini mtume alivumilia. Kwa hiyo subra, uvumilivu, huruma, kusamehe ndiyo dini. Na Wakatoliki mna sala moja, wao mnasema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Angalia hii sala hii.
Tusamee.
Makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa sifa ya imani sahihi ni kusamehe. Na Waislamu iko aya katika surati Al-Imran.
Ndio.
Mungu anasema yaendeni maghfira ya Mola wenu kwa haraka. Upana wa hiyo pepo ni sawa na mbingu na ardhi.
Pepo hiyo itaingia watu wema. Sifa yao watakaoingia katika hiyo pepo, kazi yao, jambo la kwanza kubwa Mungu anasema wanatoa wakati wa dhiki na wakati wa neema, na kazi yao ni kusamehe na kujizuia vifua vyao katika ghadhabu. Yaani wanakuwa wanasamehe sana. Ukiona mtu ana sifa ya kusamehe, huyu mtu ni mcha Mungu mwema, anatoa katika kheri, huyu ni mtu mwema. Kwa Uislamu upo wazi. Karibu sana brother.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea.